Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wabaad. Inshallah taala leo tutazungumzia mambo ambayo mume afaa ayafanye ili kusudi au kumfanyia mke wake ili kusudi kuweza kuiboresha ndoa yake, kwa sababu sisi mara nyingi tumezoea kufanyiwa na wala sio kufanya. Mara nyingi tunataka tu wake tutufanyie, lakini sio sisi. Kwa hivyo inshallah taala leo sikiliza kwa makini haya mambo yatakayo kusaidia au kunisaidia mimi na wewe kuweza kuboresha nyumba zetu za ndoa. Jambo la kwanza, ulama rahimahumullah wanasema ni badu salam inda dukhuli albayt, ni kila utakapokuwa umeingia nyumbani utoe salamu, kwa sababu salamu ni miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vinavyoleta mahaba, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu aw la adullukum ala shay'in idha fa'altumuhum tahabbtum afshu salama bainakum. Hamwezi kuingia peponi mpaka muamini, na hamwezi kuamini mpaka mupendane. Mtume akasema, je, siwajulisheni kitu ambacho ukitakapokikifanya mtapendana? Enezeni ni salamu au toleneni salamu baina ninyi kwa ninyi. Kwa hivyo salamu, jambo la kwanza, ni katika kitu ambacho kwamba kinaleta mahaba baina ya watu wawili na hasatan wanandoa. Vile vile pia salamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yote ambaye kwamba ataingia ndani ya nyumba yake na akatoa salamu kwa tolea watu wake, basi amejitakia baraka yeye na vile vile pia ameitakia baraka familia yake. Jambo lingine ni al-ibtisamatu fi wajhi zawji, ni kuwa na smile katika uso wa mke wako, kama alivyotwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutabasamu mbele ya uso ya ndugu yako ni sadaka. Basi kwa hivyo ni maana ni jambo ambalo kwamba linalomfurahisha. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a, usidharau jambo zuri lolote, hata kama ni kukutana na ndugu yako kwa uso wa smile, yani kusmile tu mbele ya uso wa mke wako au ndugu yako Muislamu inakuwa ni sababu ya kuongeza thawabu na kuongeza mahaba baina yenu nyinyi. Kwa hivyo katika kitu ambacho kwamba ni kizuri na chenye kudumisha nyumba ya ndoa ni utakapoingia ndani ya nyumba uwe ni mwenye kumtabasimia, hata kama una dhiki zako, hata kama una shida zako ulizozipata huko nje, lakini ukiingia ndani onesha uso wa smile. Vile vile pia kumuita kwa jina ambalo kwamba ni zuri, bali na jina lake ambalo kwamba ako nalo, kama vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimuita Aisha Humaira. Kwa hivyo hata sisi pia tunaweza kuita wake zetu kwa majina ambayo kwamba ni mazuri, hani, sweetheart, baby, habibti na majina mengine ambayo kwamba lau akisikia atakuwa ni mwenye kufurahia. Ukiwa mbali atatamani uje haraka ili umuite jina zuri kama hilo. Kwa hivyo inakuwa ni mojawapo katika njia ambayo kwamba ni yenye kudumisha ndoa zetu. Usiingie tu ndani wewe mkali mkali, kile cheo ulicho nacho huko nje, ile nafasi ulionayo nje pia wataka kuonesha ndani ya nyumba. La hasha wakala. Nyumba haijengwi na mabavu, nyumba haijengwi na nguvu, bali inajengwa na mahaba. Vile vile msifu kile kizuri ambacho kwamba atakacho kukufanyia. Kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia, yeyote ambaye kwamba hana tabia ya kushukuru watu, basi vile vile huyu hana tabia ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo utakapofanyiwa jambo zuri, na mara nyingi wake zetu ni watu ambao kwamba wanaopenda kusikia kuliko kuona. Hata ukimfanyia yeye bado huwa haelewi, lakini utakapomsifia na atakaposikia maneno mazuri atakatoka katika kinywa chako kwa yale mazuri aliyofanya, inakuwa ni sababu ya kuzidi kuimarisha nyumba yako na kuwa na nguvu nyumba yako kama ile katika kufanya nini, katika mapenzi na katika ndoa. Vile vile pia kujipamba na kuvaa vizuri kwa ajili ya mke wako, kama vile Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema, mimi napenda kujipamba kwa mke wangu na kuvaa vizuri kama vile ambavyo kwamba mimi ninavyopenda mke wangu avae vizuri. Sawa, ukatazi kufanya kazi zako utakazozifanya, lakini na wewe pia Jisafishe, jinadhifishe, kama vile ambavyo kwamba unafurahia kumuona mke wako akiwa smart, na vile vile basi pia mke wako anapenda na anafurahia atakapokuona wewe umekaa smart. Kwa hivyo vaa smart kwa ajili ya mke wako kama vile ambavyo kwamba wewe unavyopenda mke wako avae smart. Vile vile pia uwe ni mtu ambaye kwamba kila mara ni mwenye kumletea zawadi mara kwa mara, si kila siku, lakini baada ya muda fulani unamletea hichi, baada ya muda fulani unamletea hichi, hata kama ni kitu kidogo tu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema tahadu tahabu, pia nini mtapendana. Kwa hivyo katika kitu ambacho kwamba imarisha nyumba zetu na kujenga na kuendelea na rahma na ulfa katika majumba yetu ni kuwa mume kila mara jitahidi, baada ya muda, baada ya zama, baada ya wakati, uwe ni mwenye kumletea mke wako zawadi kwa ajili ya kuweza kujenga mahaba na uhusiano mzuri. Vile vile kumsaidia kazi ambazo kwamba ni za nyumbani ambazo kwamba unaweza kuzifanya, msaidie. Kama vile Sayyidatina Aisha radhiallahu anha wa ardaha alipoulizwa yuwafanya nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema yuwafanya shughuli zake, kwa mfano kushona nguo, kutengeneza viatu, na vile vile yuwafanya kazi kama zile mwanamume mwingine ambaye kwamba anaifanya ndani ya nyumba yake. Kwa hivyo ikiwa huyu ni ashraful khalqi sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akifanya, basi hata vile vile mimi na wewe pia tunapaswa. Mtume sallallahu alaihi alikuwa akiwasha jiko, kuliza kwa mdomo wake tukufu, lakini pia haiwe ni sababu ya kupunguza cheo chako na kupunguza, bali inakuwa nenye kuongeza mahaba katika nyumba yenu. Vile vile pia kujaribu kufungia macho baadhi ya makosa madogo madogo. Mambo mengine jifanye kama hukuona, kama vile mwalimu ukiwa ndani ya klasi, kuna baadhi ya makosa hata mwanafunzi akifanya anajifanya kama hakuona wala hakusikia, ili kusudi tu si kila kitu mwanafunzi anachokifanya na umhukumu. Basi hata vile vile pia mke wako ni binadamu, fanya baadhi ya mambo madogo madogo, taksiri ndogo ndogo, si kila kitu. Mbona juzi una chumvi, mbona leo uko hivi, mbona mbona mbona. Siku zote yale mazuri yaona, subiri tu wewe ukaa kama nzi, angalia yale mabaya mabaya ambayo kwamba yeye anayo yafanya. Vile vile pia uwe ni mtu ambaye kwamba ni mwenye cheza naye, kukaa naye vizuri kama mshirika wako, wala usikae naye kama mtumwa wako. Allah tabaraka wa taala azidumishe ndoa zetu. Allah tabaraka wa taala alete mapenzi katika majumba yetu, rahma katika majumba yetu. Mwenyezi Mungu atupe mshikamano. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.